Karibu katika akaunti yetu ya Forex Killer FBI. Forex Killer FBI. FBI ambayo ni akaunti ambayo inazungumzia masuala ya Forex. Inafundisha knowledge ya Forex. Kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, tulikuwa tunazungumzia terminology mbalimbali ambazo zinatumika katika biashara ya Forex. Sasa leo ningeomba tupate mwendelezo katika pale tulipoishia, lakini kabla hatujaendelea, ningekuomba mpenzi wa Forex ambaye unapenda kuijua Forex na kwa kina ili uweze kuifanya, ningeomba upate kusubscribe hii akaunti yetu ili pindi tutakapokuwa tunaweka video zetu zikupate muda ule ule ili usije ukakosa mwendelezo. Sasa wakati wa kipindi tulichokuwa tunapita tulikuwa tunazungumzia kitu kinachoitwa spread. Tukaona kwamba spread kumbe ni tofauti kati ya currencies mbili, kati ya nchi mbili, hiyo ndio inayoweka kwamba tunapata kitu kinachoitwa spread. Sasa tuendelee na kitu kinachoitwa pair. Sasa nini maana ya pair? Pair tunasema kwamba kitu kimoja kikiungana na kitu kingine tunapata vitu viwili. Lakini sasa vitu viwili, kwa mfano una kiatu cha mguu wa kushoto na una kiatu kingine cha mguu wa kulia. Sasa ukiviunganisha pamoja unapata kitu kinachoitwa pair. Sasa katika biashara ya Forex tunazungumzia currencies, tunazungumzia thamani ya fedha. Kwa mfano fedha ya Kimarekani ambayo ni USD, alafu na fedha ya Kijapani Japanese yen JPY. Ukiziunganisha hizi pair, ukiziunganisha hizi currency, sorry, hizi currency ukiziunganisha, ambayo utapata kwamba ni USD JPY. Kumbe fedha ya Marekani na fedha ya Kijapani zimeungana kuja kutengeneza kitu tunachoita pair. Hapa unakuwa umepata pair. Kumbe USD ni fedha ya Kimarekani, JPY ni fedha ya Kijapani. Kumbe zimekuja kuungana ili zitengeneze kitu tunachoita pair. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Sasa tuendelee na terminology zetu, ambayo terminology nyingine tunaita ni pips. Tunaita ni pips. Pips ni nini? Tunasema pips is a unit of measurement to express the change in value in the market. Tunajua kwamba market inapokuwa inatembea either inapanda au inashuka. Kwamba kama ilikuwa hapa manake imechange, there is a small change, kwamba imetoka hapa hadi hapa, manake kuna umbali wa kutoka hapa juu mpaka hapa chini, na kama imetokea chini manake kuna umbali wa kutokea hapa ilipokuwa mpaka hapa ilipokuwa. Sasa hii sehemu ambayo imetokea hapa chini tunasema is a unit of measurement ambayo ina express kutoka hapa hadi hapa, au ina express kutoka hapa hadi hapa. Hicho kitu ambacho kipo hapa katikati tunasema ni pips. Tunasema ni pips. Hapa katikati hadi hapa tunasema it is measured, the market will be measured by the small unit which is called what? Pips. Kwa kitu ambacho kitameza kutoka hapa juu hadi hapa chini tutakiita ni pips. Sasa pips huwa tunazi express kwa namna tofauti tofauti, kwa namna tofauti tofauti. Sasa namna ya kwanza tunasema kuna pair ambazo huwa zina obey katika pips zenye desimali 4. Kwa mfano Euro USD, Euro USD utakuta pips zake ni namba, ambapo tunajua kwamba labda hapa palikuwa na namba 1 point labda 2 3 4 5 labda 6. Halafu hapa labda ilikuwa inatembea hapa ikawa inashuka, kwamba ilikuwa inashuka hapa labda tukaikuta ni 1.2 labda 1 2 labda 3 labda 4 hivyo. Sasa kwamba kumbe Euro USD kwa mfano tuna pair ya Euro USD kwamba pips ilitembea mara ya kwanza ilikuwa inashuka, ilitoka hapa kwenye 1.23456.
Si ndivyo? Kwamba mara ya kwanza ilikuwa inashuka, ilikuwa inashuka huku, si ndivyo? Ilianzia hapa, tulikuwa kwenye 1.23456. Sasa kwenye ile application yetu app ambayo ya MetaTrader 4, ukiifungua utakuta kuna namba zipo huku pembeni, zipo huku pembeni zimeandikwa hivi, zimeandikwa hivi kwamba zilikuwa hivi, kwamba labda hapa ndo pana ngapi? Pana moja point ngapi? Pana point mbili, pana point mbili, moja, mbili, tatu, nne, si ndivyo? Halafu labda kwamba hapa imetembea hadi labda kufikia hapa, ambapo hapa labda tukakuta kwamba pana moja pointi, pana moja pointi labda 20, moja labda mbili, tatu ipo hapo, kwamba imetembea kutoka hapa hadi hapa, si ndivyo? Tumekuja kuiona hivyo. Kwa kumbe sasa hizi namba za pembeni ndizo tunazoziita pips, tunaziita pips. Sasa tunapataje kwamba trade ilikuwa hapa, si ndivyo, kwenye 1.21234 hadi ikatembea, ilikuwa inashuka ikafika kwenye pips ya 1.20123, kwamba ikafika hapa. Je, ilitembea pips ngapi? Kumbe inatakia uchukue pips hapa za juu utoe na pips za chini, ndipo utakapopata jumla ya pips ambayo biashara yako itakuwa imetembea kutoka hapa juu mpaka hapa chini, kwamba itakuwa imetembea kiasi gani. Sasa tunafanyaje? Tunachukua namba ya juu ambayo tutachukua kwamba ni hii ya juu, ambayo ni ngapi? Ni 1.21234, si ndivyo? Tunakuja kuitoa na hii ya chini ambayo ni moja point ishirini, ishirini, moja, si ndivyo? 2, 3. Tunatoa hapa. Lakini katika utoaji wa pips tunakuja kuangalia kwamba tunasema ile desimali ya mwisho kabisa, hizi mbili za mwisho, hizi za mbili, 4 na 3, tunasema ni small change, tunasema ni small change, tunasema ni small change, hatua hatuziconsider katika kuzitoa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni thamani ndogo sana ambayo huwa inabadilika kwa sekunde, kwa huwa hatuitumii. Sasa inakuwaje hii? Kwamba hii tunasema kwa lugha zetu utasikia wanaita pipette. Pipette ni fedha ndogo sana, ni kiwango kidogo sana. Sorry, ni kiwango kidogo sana ambacho kinabadilika kwa sekunde. Kwa hiyo huwa tukiconsider. Kwa hiyo ukitaka kupata number of pips unaanza katika desimali ya 4, 1, 1, 2, 3, 4 hapa. Ingawa utazikuta viwango vitano, lakini utaanza kiwango cha 4 ambapo hii tunasema ni small change. Kwa hiyo ukitoa hapa utachukua utatoa hii ambapo utapata kwamba 3 kutoa 2 utapata ni 1. Kwa hapa 2 kutoa 1 na pia utapata 1, utapata 1 kutoa 0 utapata 1. Kwa hapa huku utapata 0. Lakini sasa hapa tutakuwa tuna 111 number of pips. Tunakuwa tumepata, kumbe tunakuwa na 111 number of what? Of pips. Sawa eh? Kwa hiyo kumbe hapa biashara yetu inakuwa imetembea katika pips 111. Kwa kumbe imetembea kutoka hapa juu mpaka hapa chini, tumepata pips ngapi? 111, ambayo biashara yetu inakuwa imetembea. Kumbe wakati huu uliikuta hapa juu, halafu wakati huo huo unakuwa umeikuta ipo hapa chini. Hiyo tunasema ni pips. Sasa ukiwa labda hiyo ni katika pair nyingine nyingine, lakini sasa pair nyingi zinaobey katika mtindo huu, lakini kuna pair mbili ambazo zinakuwa haziobey huu mtindo wa pips. Tunasema hiyo pair ya kwanza ni gold, alafu ya pili ni pair yenye JPY ndani yake. Kwa mfano kuna gold, alafu pia kuna pair ndani yake yenye JPY. Pair yenye JPY ndani yake, kwa mfano utamkuta USD USD JPY, JPY, au utamkuta AUD JPY, AUD JPY, JPY, au utamkuta NZD JPY, NZD JPY. Utakuta wanaobey mfumo tofauti wa pips. Mfumo huo wenyewe unakuwa na viwango vitatu vya desimali. Kwa mfano utamkuta USD JPY, USD JPY ambao anaobey mfumo sawa na gold, AUD JPY mfumo sawa na gold, pia NZD JPY mfumo sawa na gold. Kwa currency yote yenye pair yoyote ambayo ina JPY ndani yake inaobey mfumo sawa na gold, sawa, ndani yake, ambapo utakuta zenyewe zina viwango vinne vya desimali. Kwa mfano unaweza ukakuta kwamba biashara yetu labda kwamba yenyewe imetembea labda kutoka kwenye 78 point, si ndivyo? Labda pointi labda 3 4 4 4 4 ngapi? Labda 4 4 2. Hapo tunasema kwamba kuna viwango vitatu. La, nyingine labda kwamba ilitembea kutoka hapo hadi kwenye ngapi? Kwenye labda 78 point labda 2 1 2, kwamba yenyewe ilikuwa inafanya nini? Inashuka, si ndivyo? Ilikuwa inashuka. Sasa kama ilikuwa inashuka, manake tunasema biashara tunajua kwamba kama ilikuwa inashuka, manake pips zina decrease, decrease, decreases, zinapungua. Sasa kwa mfano hapa palikuwa na 70, palikuwa na 78.342, hapa pakawa na 78.212. Manake pips zilipungua. Hii namba ya juu ni kubwa kuliko ya chini. Kwa biashara inapokuwa inashuka, number of pips decreases, lakini biashara yetu ikiwa inapanda, tunasema number of pips ina increase. Kwa kumbe unapokuwa una buy, kumbe pips zina increase. Kumbe unapokuwa una sell sasa, number of pips ina decrease. Kumbe vice versa is true. Kumbe unapokuwa unatoa sasa, kumbe ukatoa number of pips za hapa na za hapa, tunaona kwenye pair za JPY na gold tunafanyaje, kwamba gold na pair zenye JPY ndani yake tunafanyaje hapo. Naomba uwe makini na tuongozane pamoja ili tujue kwamba tunafanyaje. Kwa mfano hiyo tumeona kwamba ni 78.342, kwamba ni 78.342, kwamba biashara yetu ilikuwa inatoka hapo alafu ikawa inashuka hadi kwenye 78 point 212, 2, 212. Tumesema kwamba ukiwa katika kutoa unaangalia kwamba tumesema kwamba hii namba za mwisho kabisa, desimali ya mwisho tunasema ni small change, huwa hatuziconsider. Kwa unaanza katika desimali ya pili ndipo utakapopata number of pips. Hiyo ni kwa upande wa JPY yenye pair yenye JPY, na upande wa pair wa gold ndipo tunaanza katika pips ya desimali ya pili, ambapo ukitoa hapa utapata kwamba hapa ni 3, 4 kutoa 1 ni 3, halafu 3 kutoa hii 2 tutapata 1, ambapo hapa tunajua kabisa kwamba tutakuwa tumetembea pips, ambapo biashara yetu imetembea 13 pips. Kwa kumbe tunapata number of pips ambayo ni ngapi? Ni 13. Nadhani hapo tumeelewana vizuri katika utofauti wa pips katika pair tofauti tofauti, kwamba pair zenye JPY na gold zina obey mfumo mmoja wa kujua kwamba number of pips. Alafu tukiangalia upande wa pair zingine zilizobaki zote zina obey viwango vya desimali 5, ambapo unaanza katika kiwango cha 4 katika kutoa. Lakini katika pair ya JPY kwenye pair yoyote yenye JPY na gold ndani yake kunakuwa tunaanza katika, inakuwa na viwango vitatu vya desimali, lakini tunaanza katika kiwango cha pili cha desimali, tunatoa tunapata number of pips.
Sasa tuhame katika hiyo tuje katika kitu kinachoitwa lot size. Tuangalie kitu kinachoitwa lot size. Sasa hapa naomba tuunganishe vizuri ili tuweze kupata kitu ambacho kinakamilika. Sasa lot size ni nini? Tunaposema lot size tunamaanisha kwamba katika, mimi huwa naifanisha lot size na vyombo vya moto kama pikipiki, gari. Nasemaga kwamba hii ndo gia ya soko. Hii ni gia ya soko. Kwa mimi sasa, sijui wewe utaihitaji, lakini mimi huwa nasema ni gia ya soko. Sasa ni gia ya soko kivipi? Huwa inafanyika hivi kwamba lot size tunasema tuna aina tatu ya lot size. Ya kwanza kabisa tunasema tuna standard lot size, tuna standard lot size ambayo standard lot size yenyewe inaanzia na moja na kuendelea, kwamba unaanza moja, inaanza moja na kuendelea. Hapa inaweza ikawa ikaenda hadi lot size labda ya 10, ya 100, ya ngapi, lot size ya kuanzia moja na kuendelea, hiyo tunaita standard lot size. Lakini ya pili lot size tunasema ni mean lot size. Lot size yenyewe inaanzia kwenye 0 point, inaanza na 0.1 mpaka kwenye 0.9, 0.9. Hiyo inaanza kwenye 0.1 hadi 0.9. Hiyo tunaita mean lot size, tunaita mean lot size. Kwa kumbe hapo nimeeleweka vizuri. Lot size ya tatu tunaita ni micro, tunaita micro lot size. Lot size ndogo kabisa ya mwisho tunaita ni micro lot size, ambayo ni 0, inaanzia 0.01 mpaka kwenye 0.09. Hiyo ni micro lot size. Nadhani hapo nakuwa naeleweka vizuri. Sasa kama umenielewa vizuri hapo katika upande wa lot size, sasa tujue kwamba hasara na faida inapatikanaje. Sasa unapokuwa umefikia hapo, sasa tuangalie kwamba sasa ili upate faida inatakiwa unachukua number of pips. Naomba tuelewane vizuri ili upate kujua kwamba ni hasara kiasi gani au faida kiasi gani umepata. Unachukua number of pips zilizotembea katika biashara yako, unazidisha na lot size ulioipata, lot size uliokuwa unaitumia, lot size uliokuwa unaitumia, either ulitumia standard lot size, kwa mfano labda ulitumia lot size ya moja, au hapa ukatembea labda pips, labda ukatumia labda pips 100, kwamba hapo ulivyokuwa una biashara yako labda itembea pips 100, hapa ulikuwa umetumia lot size ya ngapi? Labda ya moja, halafu unakuja unazidisha mara 10, unazidisha mara 10. Sasa hapo ndipo utakapopata faida uliyoipata au hasara uliyoipata. Sasa inapatikanaje? Kwa hiyo hapa utazidisha mara 10, kwa utachukua 100 mara moja, hii lot size, hizi number of pips ulizozipata times 10. Hiyo ni formula ya kupata hasara na faida au faida katika soko la forex. Kwa hiyo utapata 100 mara moja, utapata 100 mara 10, ambapo utapata ni 1,000, utapata 1,000. Sasa hizi ni dola 1,000. Kwa hiyo umetumia umepata root, nani pips 100, umetumia lot size ya moja, alafu zidisha mara 10 formula yake, ambapo utakuja kupata dola 1,000. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata dola 1,000. Lakini pia hapa unaweza ukawa umetumia labda lot size ya 0.01, kwamba unachukua 100, lot size labda kama umetumia 0.01 times 0.01 times 10, si ndivyo? Utapata kiwango cha dola ambazo utakuwa umepata. Kwamba hapa utakuja kupata 0.01 times 10 utapata 0.1 times 100, ambapo hapa utakuja kupata ni 10. Kwa hapa utapata 10 kwamba ni dola USD ambazo utakuwa umepata. Kwa kumbe utakuwa umepata dola 10. Aliyetumia lot size ya moja amepata dola ngapi? 1000. Alafu atakayekuwa ametumia lot size ya 0.01 atakuwa amepata dola 10. Kwa hiyo kuna utofauti. Hii huwa ina tofauti kwa nini? Hii ni kwa sababu tunasema mtu mwenye lot size ya moja, manake mtaji wake alio uinvest ni mkubwa sana, unamruhusu kutumia lot size ya moja. Tunasema ukiwa katika mlima tunasema unatumia nini? Unatumia gia moja kwamba hii itapanda. Sasa ni rahisi kupanda, unakuwa una nguvu na nini. Sasa nguvu inayotumika katika forex ni mtaji. Ukiwa na mtaji mdogo ukitumia lot size ya moja, lazima tukusahau kidogo, kwa sababu utapata hasara. Manake biashara ikienda tofauti kidogo na wewe ulivyokuwa umeitathmini utapata hasara. Sasa hii ni faida ambayo unakuwa umeitengeneza endapo sasa, kwa mfano biashara ilikuwa inatoka chini inapanda juu, ukabai na ikatembea ukabai kwamba ikatembea pips ngapi? Pips 100, utakuwa umepata faida hii hapa tuliyoiona. Na kama ulitumia lot size hii itakuwa umepata faida ya dola 10 kama tulivyoona. Lakini kama biashara ilikuwa inapanda kama tulivyoiona, alafu wewe ulikuwa umeseli hapa, umeseli manake biashara ikawa ina, yani kama wewe biashara ulitegemea kwamba iende huku chini, ulitegemea iende huku chini, alafu yenyewe ikapanda, alafu ikatembea pips 100, manake wewe utakuwa umepata hasara ya dola 1000. Utakuwa umepata hasara ya dola 1000. Na kama ulitumia lot size ya 0.01, manake utakuwa umepata hasara ya dola 10. Kwa hiyo hapo inategemea kama ulienda sawasawa na trade utapata faida. Kama ulienda tofauti na biashara ilivyokuwa inaenda, pale tunasema umepata nini? Hasara. Kwa hiyo ni namna ambayo unaweza ukatengeneza hasara na faida katika biashara ya forex. Sasa utajueje kama biashara hapa inaenda kwenye kubai, inaenda kwenye kubai au inaenda kwenye kufanya nini? Kwenye kuseli. Kama utajuaje sasa kama hapa itaenda kuseli au itaenda kubai? Hapo tunasema kwamba tutaenda kuangalia hapo kitu kinachoitwa technical analysis. Tutaenda kuangalia katika kipindi kinachokuja kwamba technical analysis unafanyaje, unavifanyaje ili kujua kwamba hapa kumbe biashara itapanda, hapa itashuka. Tutaenda kuangalia kwamba unafanyaje. Kwa naomba kwa leo tuishie hapo, na nina imani umepata kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukawa unaijua forex kidogo hata kabla hatujaimalizia. Tukishajua kwamba tukamaliza kwamba elimu yetu, tutaweza kujua kwa kina vitu vingi katika biashara ya forex. Hivyo nakushukuru sana kwa kuwa nami. Naitwa Forex Killer FBI Master na natoa elimu hii bure kabisa, free. Naomba upate kusubscribe akaunti yetu hii channel ili uweze kupata video zote, mwendelezo utakaoendelea pindi wakati ujao. Nashukuru na asante sana kwa kuwa nami.